Zifuatazo ni kanuni za kushinda umaskini. Kanuni. Nimetangulia kusema kanuni ni mwongozo, ni maelekezo, ni njia nyofu ambayo ukizingatia, ukatembea nayo taratibu, ukafanya katika yale ulioelekezwa. Sikiliza, daktari amesoma miaka 7, anasomea udaktari. Akiwa anasoma ameambiwa mahali pa kufanyia operation katika tumbo la mwanadamu, ambapo akipitisha hakutani na mfupa na wala hakutani na mishipa ambayo inaweza ikahatarisha maisha ya mwanadamu. Sasa badala ya kupitisha pale alipoelekezwa na mwalimu wake, aje kupasulia operation ya kumzalisha mwanamke kupitia mgongoni. Niambie mtu huyu kama anaweza akafanikiwa au akafanikisha kile alichokuwa amekusudia kukifanya. Kwa hiyo kanuni ya mafanikio yoyote imefichwa katika maelekezo. Na hapa ndipo nilipokuja kuvumbua kitu kimoja kinaitwa The Gold Forest, msitu wa dhahabu. Hii falsafa nimeipata baada ya kuendelea kutafiti na kuchunguza habari za maisha ya mwanadamu yaliyofungwa katika maelekezo. Maelekezo, ukizingatia maelekezo, ukafanya kile ulichoelekezwa ambacho kitakupelekea kufanikisha, hapo amini, amini, kuna uwezo mkubwa sana wa kufaulu na kushinda umaskini. The Gold Forest ni simulizi ambayo inaweza ikakufanya vizuri, ikakuandaa kisaikolojia kusafiri pamoja na mimi. Lakini ni falsafa ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kuandaa mindset yako au kuandaa psychology yako kunifuatilia, kufuatilia kisa cha The Gold Forest. Kisa hiki kisa kizuri ambacho kilikuwa ni cha mtu mmoja tajiri aliyemiliki utajiri na ukwasi wa kila namna, na akaona kwamba namna ya kuweza kutunza pesa yake na ili mtoto wake aweze kufanikiwa, aifiche sehemu ambapo ni salama na aandike maelekezo yake kwenye kitabu. Wakati amekwisha kuandika maelekezo yake kwenye kitabu, akatulia, akachukua kile kitabu akamkabidhi mwanae. Mwanangu, chukua kitabu hiki, kitakusaidia katika maisha yako. Mtoto yule licha ya kusoma sana, alikuwa sio mtoto anayependa kupata maelekezo kutoka kwenye vijitabu. Kwa hiyo vitu vingi aliweza kuvipuuza na kuviacha kama vilivyo. Lakini hata kufuatilia maandishi hakuwa mwepesi sana. Kwa hiyo kile kitabu alikitupia kwenye kabati, ambapo baadaye kile kitabu kilikuja kuokotwa na mtu ambaye alikuwa hadhaniwi wala kutegemewa katika familia ile. Na mtu huyu naye akawa ni msomaji asiyependa kutekeleza kile anachojifunza. Hatima ya mwisho akaja mtu aliyefundishwa kutoka kwenye kile kitabu, akaja akagundua wapi ule utajiri mahali ulipo. Ndugu mpendwa, naomba unisikilize vizuri. Utajiri umefungwa kwenye maelekezo. Kanuni za kushinda umaskini zinataka kuzingatia maelekezo. Na haya maelekezo ninayokupa leo, ninayo imani ya kwamba yatakuvusha kukufikisha mahali sahihi, mahali ambapo utafaidi, utafanikiwa, utafurahia maisha na mpaka utapenda. Kanuni ya kwanza ni